Umeleta mgeni haya kuna tundevu.
Unajua ndio maana mwelewangi kitu yote daro.
Like
Kaeni msome mshikanishe kitu tichana sana.
Sasa wewe unakaanga daro naelewa nini?
Twendeni.
unaelewanga nini?
Nimeshika kila kitu.
Wanakufunza hesabu.
Ndio maana nya mradi ona
Wewe enda huko.
Aturadi aje?
mmechanganyikiwa.
Aturadi aje?
Tumecha oh.
Kaeni msikize mwalimu ndio mjue kitu anasema.
Hey.
Na hiyo swali yenye aliuliza si angejibu.
Ba
Ya ungejibu baida ungejibu.
Swali gani? Pia mimi nimekuwa nafunzwa.
Angejibu.
Sungejibu.
Ungejibu. Sasa haya basi haya.
Na sasa nyinyi hamtaki kufunzwa.
Haya, mweusi kama
Ati amekaa
Si mweusi
Haya,
darasani ati
kama kaka venye tu umesema.
Students, kelele ni ya nini?
like yeah. Hao nilikuwa najua sasa sisi tuko fourth na
Fourth.
Sasa tulikuwa tunaenda ku revise huku.
hao walikuwa nilikuwa
mna
Yeah,
nawafunza
discuss hesabu.
tuna discuss.
drama.
Drama.
Yeah.
Nilikuwa nawafunza drama.
Kwa ukweli.
Nilikuwa
Unasema ukweli, ni ukweli.
Yeah.
Kwa hivyo ni ukweli.
nafunza drama ama ni
Yeah, yani drama and then tufanye mathematics.
Drama unajua.
Unajua ni sahi tulikuwa tunatembea hivi.
Drama na mathematics. Unafanya zote mara moja.
Yeah, unajua tunakomba.
Unakuja kudramatize hesabu, si ndio?
Ndio mwalimu.
Yes.
Nani aliwafunza hiyo?
Nilikuwa nimeona sasa tunaenda home na mimi niko fourth.
Mimi nafunza lesson gani? Jana tulisoma nini?
Niliambia oh,
Ni kelele tu na kierere kwa barabara, hamjui chenye mnafaa mfanye, si ndio?
cha tutarudia ni kuenda kufanya drama and mathematics.
Mwalimu.
Drama and mathematics, CRE.
Drama CRI.
Ah ah.
Ah ah.
Mimi nafunza CRE.
So nini?
photosynthesis.
Ah ah.
Photosynthesis ni subject gani?
Ah, huyu tushafunza Kiswahili.
Ilikuwa stonology.
Stonology.
Ah, ile ya kupika nini?
Hivyo ndio nilikufunza. Inapatikana page gani?
Kiramasis.
Ah. Sasa unaona mko tuna kelele kwa barabara, hamjui kama inafaa msome. Mtihani ndio imekaribia.
Sio tunaenda kusoma saa hii, yani ni venye walikuwa wanauliza swali.
Huyu ndo amekuwa anatuchanganya huyu mwalimu.
Huyu ndiye alikuwa
Huyu.
Ati wewe ati wewe unakunywanga.
Anatuchanganya.
Sasa mimi nilikuwa naambia ukweli na wataki kusikia.
Sema ukweli.
Huyu alikuwa anasema
Sio nikwambie, wanasema ati wewe ni mweusi kama wewe.
Wapi?
Ati
Oh, umesikia mdomo wa nani kiongea?
Wapi? Ya nani?
si hivyo ndo mmesemanga.
Ona huyu.
Hivyo ndio mnatembea barabara mkidanganyana.
Sasa ticha, mimi nilikuwa najaribu kuwa correct and then
Hapana.
Hivyo ndio mnadanganyana kwa barabara.
Oh, si. Ngoja ngoja mwalimu. Mwalimu unajua tunaenda kanisa mwa.
Piga magoti, magoti. Piga magoti. Piga magoti hapo. Hivyo ndio mlifunzwa.
Hapana.
Mwalimu gani aliwafunza?
What?
Nani aliwafunza?
Ticha yani ticha yani ni hao walikuwa wanaongea.
Hey. Nani aliwafunza hiyo?
Sasa mimi nilikuwa
Unajua?
Toka kimbia muende nyumbani
najaribu kuwa
Unajua
msipate tena.
wewe hapana.
Watoto wajinga, hamjui kusoma, kazi yenu ni kelele kwa barabara tu. Kimbia muende nyumbani.
Ah, vipi? Umetokeza huko?
Nimekimbia.
Eh? Bado wanatumana fee ambu.
Bado wanatumana.
Kwanza ule mwalimu wa maths ule wa kabaiskeli alikuja leo.
Ile mwenye ako na mandevu mingi huku hivi.
Na simulipe karo mkuje muone. Kwani boda ndio kazi?
Si hii ni mkondo bwana, natafuta fee.
Tulia bwana.
Eh?
Mmetafuta fee kuanzia asubuhi.
Kwanza huyo modo ndo ameniandika mkondo. Nafaa niende nimwangalie na hapo mbele.
Hata mwalimu wako na ujinga sana.
Eh.
Hadi tumuendeshe pikipiki.
Hiyo modo bado angali
Mwalimu gani?
Ule mwalimu ule anakuanga na kabaiskeli yengine kanakuanga hivi kanatingika tingikanga hivi.
Mwenye ndevu imemea.
Huyo huyo anakuanga na kapika kingine hivi.
huyo sasa huyo.
Hii ndio pikipiki yake.
Si ndio?
Si ndiye hii?
Kwani anawapatia pikipiki na mchamuona?
Tunashangaa na yeye.
Mnashangaa na aje?
Ndio tunaenda kumwangalia huku mbele, sijui kama bado ako shule.
Kwanza mjue leo amepatiana assignment.
Gani hiyo?
Mathematics.
Ah, hiyo mimi siendi.
Kesho tunaenda shule kwe.
Siendi kesho, siendi.
Hadi next week, si ndio?
Ah. Alisema tunapeleka wanaleta saa ngapi?
Tukimbize mkondo kwanza.
Kesho asubuhi.
Saa 1 ukifika
Na bado angali class teacher.
Siendi shule, siendi.
baada angali.
Siendi shule.
Ah, ya hakuna kuenda shule bana.
Ah, mimi nimemaliza.
Acha tukimbizenge tu pikipiki hapa hivi.
Mimi siendi.
Si ndio?
Eh.
Eh.
Kwani mnaona kuendesha pikipiki ndio kazi?
Sawa kama tunasoma kutafuta pesa.
Ah, si ndio, si pesa inaingia. Oh.
Elimu ndio bora ba.
Sawa, wewe soma
Tunasoma kutafuta pesa ndio
Mimi
bana, ukuje
hii pesa
nasoma.
utuandike.
tunatafuta ni wewe soma bana eh.
Wewe soma bana, hata hakuna yenye unagaini hapa hivi.
Acha twende bana, achana huyu boy.
Hii jamaa koje huyu.
Eh. Uko na visirani zako, wewe soma soma bana.
Ba.
Sasa tunatafuta pesa mtaani. Allah.
Unajua nasemanga aje kitu moja. Unajua Eddie boy wewe like unajua hata huyu demu ndo alikosea. Like
Demi upi?
mimi ndio ukosea kila kitu, wewe ndio ukosea kila kitu.
Wachani waambie pia nyi msome.
Mweke bidii kwa huyo mode.
Ona hapo ngoja.
Wacheni kunisumbua hapa ati mimi ndio
Sasa
Eddie boy, Eddie boy.
nilikosea.
bana.
Eddie boy kama angekuwa yeye singepa.
Nakosea hakuna.
Bana.
Mungepa mwenda.
Sasa wewe unapiga magoti unafaa pia unapiga magoti.
Si ninyi mlianzisha.
Bana, ulikuwa tu hapo kwanza kufanya vitu.
Wewe
Mimi ningepika aje magoti tu head boy.
Oneni hawa. Sio ulianza hivi.
Wewe ndio pika aje magoti.
Saa hii ndio mnaniletea mimi ati mimi nilianzisha.
Si wewe ndio ulifanya.
Some. Ile kitu iko ili kutoa hizi vitu someni na msiniletea.
kusoma aje? Na hata sasa hakuna maana ya kusoma.
Naoneni hizi si mkae huko. Wewe kondeni huko.
Sasa
Sasa hakuna maana ya kusoma.
wewe soma tu lakini utaoleka tu hapo chini kwenu.
Kondeni huko kabisa.
Hakuna kazi.
Na hakuna maana ya kusoma sasa hii. Soma upate bwana, hata wewe mwalimu pengine anakukatia. Siliona hiyo siku alisema aje?
Eh.
Kuja nikueleze.
Unaona sasa vile anamtetea.
Niliona siku akisema, "Mili, Mili, come on. Mili," alisema aje? "Mili, come on.
Mi
Shake your back in front of my eyes." Ile kusoma wewe dem. Hiyo mwalimu kama akutaka.
Bana.
How can you zungusha your back in front of heart of
Mtu ako na bibi yake na wewe. Ah.
Wewe dem hivi. Akona bidii ya kufuka ndevu.
Bana.
Hiyo ndio bidii ya kutafuta maisha.
Ama ndefu ndio inapendeza. Na ameua wasichana kwa class.
Na anaoa wasichana kwa class, anakunywa kwa kunywa.
Lakini hiyo sasa assignment utafanya aje bana?
Hata unafanya aje mwalimu mgeni kama huyo anapewa class yake mgeni hivyo?
Bana.
Haiwezi. Na mpiga kona kama umefika radi hivi kama unamzungusha.
Mimi hata sijui itakuja shule kesho. Hiyo hesabu ni ngumu bana. Kesho niingie kwa class peke yake.
Na mimi nenda form 4.
Bana. Ya university bana.
Nenda form 4.
Ai, Mr. Joseph.
Mwalimu.
Yaje?
Poa sana.
Umetokea class?
Ah, nimetokea class, lakini watoto vichwa vigumu.
Hey. Hawa watoto.
Watoto waelewi.
Hey.
Yaani hata unaambia watoto wanaambia watoto wasikii.
Ai.
Sijui tutatumia mbinu gani.
Hawa watoto.
Huyu mtoto sijui hata tutafanyaje.
Sijui mimi naendelea tu hata wengine tuwaachishe tu shule.
Yaani imagine si kama ile miaka yetu. Watoto wanasumbua, wataki kusoma, na ukikuja ati wameleta katiba, watoto tukipiga viboko wanakushika.
Ati hakuna.
Sasa sijui tutafanya aje hawa watoto.
Na siku hizi wametuchukua tu ma discussion kwa barabara tu. Juzi nimekutana na wengine hapo juu.
Mwalimu usiseme.
Wana tu discuss. Mimi siku hizi wameniita mwalimu wa ndevu. Eh.
Na sasa mimi wataniita aje?
Sasa wewe ndio unashinda, sijui atakuita mwalimu wa handkerchief.
Oh! Sasa hiyo ni maneno gani watoto wameanza kufanya?
Mimi nashindwa nao wanafunzi wetu siku hizi, sijui tuwaachishe masomo au tufanye aje.
Unajua hata kuna mwingine nilikutana na yeye ile siku ameshika pikipiki.
Eh.
Sasa hata nilikuwa nashangaa mtoto ameacha kusoma anakuwa anaendesha pikipiki.
Sasa hapo ungejaribu mguzo, angekupiga tu mangumi ya bure.
Mwalimu, sasa sisi tutafundisha watoto gani?
Sijui tukule tu mishahara alafu hao.
Hata saa hii unaona hata mwingine nimetoka kufunza, sijui ako na mimba, mtoto analala tu kwa darasa.
Eh.
Sielewi mtoto shida yake ni nini.
Unajua siku hizi tunadili na wazazi si wanafunzi.
Yaani mwalimu, hii dunia tuko tunaenda aje na watoto wetu? Na watoto ukiwaambia maisha ni ngumu hawataki kusikia.
Mimi nimeshindwa. Sasa sijui tutawasaidiaje.
Lakini ni sawa tu, wacha tu tusaidie watoto tu vile Mungu alituita.
Sasa Mungu ametutuma tuwasaidie na wanatudharau, tufanye aje?
Tuwasaidie. Lakini hapana, unajua
Kwanza kuna mtoto mwingine kiburi sana, nywele kubwa hivi, waingo.
ehe.
Ni mashida.
Huyo mtoto hata ndio principal alikuwa anamzungumzia hiyo siku.
Shida tu.
Huyo X2 kwa siku.
Inafaa apewe x2 kwa siku. Kwa siku ndiye asaidike.
Na mtoto unaona mwalimu, acha nikwambie huyo mtoto anafaa kupewa hizo X.
Eh.
Kwa sababu huyo mtoto ni msumbufu sana. Imagine kama jana I was on duty last week.
Mm.
Jana hivi nilimwambia nikiwa duty akuja anione.
Mm.
Hakukuja.
Ah.
Sasa jana tumekutana na yeye amechange sura. Nashangaa huyu mtoto ni wa namna gani?
Huyo mtoto mimi simuonei future.
Ah, huyo mtoto na anaweka longi nafika hapa.
Future yake nimeiona kwa hii baiskeli.
Imagine na atendesha.
Acha tu.
Atauza makaa.
Hivi tu karibuni.
Sawa mwalimu.
Kweli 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 kweli.
Hata mwalimu akisema
Kweli kweli.
lazima niseme. Ni sawa tu. Mungu alitutuma tufanye mtu. Kijana, habari yako? Ninakuongelesha kijana, habari, umetoka wapi sasa? Ninauliza kijana, umetoka wapi? Unataka nitafute kiboko? Kwanza wewe nimekuwa unatoka wapi?
Nilikuwa nimefuata Mili. Alikuwa ameenda na slippers yangu kwenda kufika huko mama yake akasema nini? Alikuwa anapika nguo ete akasema nisaidie Mili kwenda machi.
Usaidie nani?
Huyo demu anakwanga nini? Prefect akasema ifike huko.
Sasa wewe unafuata msichana mpaka kwao kwa kufanya nini kwao?
Alikuwa ameenda na slippers yangu na mama yake vile nimefika huko na anasema nimsaidie kwenda machi.
Kijana, unajua hii kwanza unajua hii ni ukora. Hii umefanyaje nguo kijana?
Hiyo machi yangu ete imenimakia ilikuwa nifanye hivi ikauke.
Kwani wewe unatoka badala ya kwenda kwenu, wewe tunaambia watoto waende wapi? Ukimaliza kusoma unaenda wapi jioni?
Nyumbani.
Wewe unaenda kwa wenyewe ama unaenda nyumbani kwenu? Kijana, hii ukora itakusaidia kitu chochote.
Vijana saa hizi wameharibika. Ona wewe uko kwao miongoni mwa vijana, angalia hata shati, angalia vile umeifanya shati. Badala usome. What is this? Kijana, wewe unataka kusoma ama unataka kukua bodaboda? Unataka kusoma ama unataka kuoa? Nauliza kijana, si ujibu swali.
Ninasoma alafu tena nitaoa.
Unajua watoto aina hii, utasoma alafu utafanya nini? Eh? Utasoma alafu utafanya nini kijana? Eh?
Nitasoma alafu nitaoa mwalimu.
Utasoma alafu I wish I could get a cane. Wewe kijana, angalia shati vile inafanana. Hii hata mzazi akikuona atafurahi. What is this?
Atafurahia ndo alinunua mwalimu.
Kijana, unajua hebu turudi shule kwanza ni kijana. Eh? Unajua nyinyi ni watu mnafaa kwenda kwa polisi. Eh? Unajua nyinyi ni watu wenye mnafaa kwenda kwa polisi. Hamna heshima, hamna adabu. Siku hizi watoto mmeharibika, hamtaki kusoma. Hii ni kusumbua tu. Wewe unataka kuoa ama unataka kusoma?
Mwalimu sitaki nikuone wewe saa hii.
Unataka kuniona? Kuja kwanza kuja hapa tuende na wewe shuleni. Unajua sitaki makosa yako. Kuja hapa niko. Kijana usinisumbue kijana, nakwambia.